Kwale imewataka wazazi kuwalinda watoto wao hasa msimu huu wa likizo ndefu. Wazazi wamehimizwa kuwachunga wanao kutokana na dhulma za kijinsia na visa vya utovu wa usalama baada ya shule kufungwa. Wito huu umetolewa katika hafla ya kuadhimisha mwezi wa kuhamasisha jamii kuhusu haki za watoto na idara za mahakama nchini.
If we not balance society, the girl child will suffer in marriage because men, but the narrative of neglect and disparity emerges.
Thank you so much, Preteen Kids from Diani Christian. Remarks ya mkubwa, na wajua akiongea sheria itakuwa inaongea. So
Maana leo ni siku ya watoto, si ni kweli? Upande huu wazazi tunawaambia ambao wako
You can choose friends, but you cannot choose a family.
jua limetuchoma hadi tumechoka kidogo eh? Lakini tupate maji ili yani sawa sawa.
Finally, through all times, it is a must that in all sex, alcohol, and drugs. He doesn't know what.
Wazazi nikiwakumbusha kwamba majukumu yenu mwashikilie vizuri. Hapa amekuja madam ambaye anashughulikia kurekebisha watoto. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wametelekeza na wameacha majukumu yao ya kuwalea watoto ipasavyo, na haki zimetajwa katika hicho kijikaratasi, kuwalea watoto vizuri kwa maadili mazuri na kuwapatia haki zao zote ambazo wanastahili.
Hata ingawaje tunaangalia haki za watoto na sana sana tunaangalia haki za watoto wasichana, tumemsahau mtoto mvulana, si ni kweli? Hawa watoto wavulana tusipoangalia ndio wanakuwa vijana wa mapanga. Kuna yule ambaye anataka mtoto wake akaolewa na kijana wa mapanga. Kuna yule mzazi ambaye anataka mtoto wake akahukumiwa kwa sababu amepatikana na hatia, maana amefanya wizi wa mabavu, kwa sababu yeye ni kijana wa mapanga. Kunaye?
Defilement inaongezeka kila siku na wazazi wako unawachilia wasichana kidogo kidogo, hujui ameenda na nani nani, umewachia nani, alafu baada ya muda unasema msichana ya miaka 13 ako na mimba, na ile muda yote hujawahi ona, na hiyo ni negligence ya mzazi. Kwa hivyo tafadhalini chungeni watoto yenu.
Kama mawakili tuko na pro bono lawyers. Kwa hivyo na maybe kama mtoto umedhulumiwa, mzazi useme huna pesa za wakili, kuna mawakili wa pro bono, unaenda kotini, unapewa wakili wa kukusaidia, na ukiwa na kesi useme huna pesa, kuna wakili wanaweza kusaidia na utalipa kitu chochote, na mtoto wako atapata haki zake, ama we mwenyewe utapata haki zako.
Naam.